Yesu Bwana, mfalme wa wafalme. Sisi tunaita kidogo, yeye anafanya sana. Haleluya. Yesu toka. Sisi tunaomba kidogo, yeye anakimbiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakoma wanatembea na kishindo chao, pengine walikuwa wanajitetesi, sijui Kiswahili kujitetesi, ili wasije wakaumia, maana mkoma ni vidonda, wanajihurumia ti. Lakini kule adui zao wanakimbia mbio, wakasema hao wamekuja hao, tuache kila kitu. Wanaacha farasi, wanaacha magari, wanaacha chakula, wanaacha hazina zao zote, wakakimbia mbio kurudi kwao huko kwa Washami. Wakoma wanaifikia kambi, wanakuta chakula kiko, nyara ziko pale, walikula, walikula, wakatoka tena na wenyewe kuwaita jamaa zao, je, huku huku. Wanakuja wenye nguvu sasa, wanaotembea kwa spidi, watakuja kula kwa spidi. Sijui waliwakumbuka kuwahifadhia waliowapa taarifa. Wamekuja sasa wenye akili nyingi, walijificha kwenye mapango. Wamekuja sasa wenye mabegi, maana wale wakoma hata kubeba mabegi wanakatikaga mikono, utakuta hawana, wanashindwa. Ninataka kusema na wewe kwa hii jambo la pili kwamba Mungu aokoae huwa anaokoa pasipo kusaidiwa. Haleluya. Jambo la kwanza nimesema, chukua hatua ili Mungu akusaidie. Unapaswa kuchukua hatua, na hiyo hatua ni hatua ya imani. Na jambo la pili ninasema, Mungu anafanya mwenyewe pasipo kusaidiwa, lakini anapofanya mwenyewe anafanya na watu wenye imani. Mtu mwenye imani ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ataishi kwa imani. Haleluya, haleluya. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu kwa sababu alikuwa na imani. Wewe ukawe na imani unapochukua hatua ya kufanya chochote katika maisha yako, weka imani kwamba yuko Mungu ndiye anayefanya. Haleluya. Unafanya nini katikati ya ndoa yako? Ni ngumu. Wewe weka imani kwa Mungu, yuko anayefanya. Unafanya nini katikati ya biashara yako? Pengine umeona ugumu, ninakwambia njoo kwa Bwana. Mungu anafanya yeye pasipo kusaidiwa. Mungu anatumia vitu dhaifu ili kuleta ushindi. Alitumia wakoma ili kuponya taifa la Israeli, ili kufukuza adui. Mungu anaweza kupitia mtu dhaifu katikati ya familia yenu na familia yenu ikawa salama. Kanuni ya wanadamu, tumezoea kuona watu wenye akili sana ndiko tutapata maarifa, watu wenye nguvu ndiko tutakakopata maarifa. Lakini kwa taarifa yako, kwa wale wanaomtegemea Mungu wanajua msaada hautatoka katika milima, msaada hautatoka wapi? Msaada wetu utatoka juu aliko Mungu. Ndivyo anavyoongea Daudi katika Zaburi 125. Anasema msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu watoka juu. Msaada wako utoke juu. Haleluya! Ndipo utapata ushindi. Kama wakoma walipata ushindi, unawezaje kushindwa kupata ushindi katika mapito yako, katika ugumu wako, katika lile unalopitia? Haleluya!